Kudate Mjaluo, my friend, nataka tu ukuwe na Roho Mtakatifu.
Oh my God.
Hey, Jaluo men, they don't chase, they replace. Hata muhili.
Yeah, exactly. We replace.
Oh.
Yeah.
But we Una support mwanaume wako kitu anafanya.
We replace.
Akienda mkono hii shika mkono hii mpatane finali. UKINICHEAT hivi tutapatania kwa guest house. Hi Obinna, hi, na sasa niko na Leslie brother yako. Hi.
Listen.
Eh. Sinasema tu kwa mfano.
Ngoja, atumesema?
UKINICHEAT. Nachukua brother yako, sisi kwa familia yenu juu ya upumbavu yako. Na maintain familia.
Yeah, as if wewe una sister.
Tutapiga tu round robin.
It's family business, inaenda zero grazing.
Zero grazing.
Ni hapa tu.
Hapa tu.
Kwanza sister yako nimekuwa na nini? Sasa anasoma pale kwa nini?
Unataka kumtembelea?
Mimi nasema tu.
Nisa uko unaweza enda attachment juu damu ni moja.
Oh my God.
Naambia wasichana, sisi wenye tunadate Wajaluo msituone tunakuwa 1 GB. Pressure iko kwa ndoa. Ukidate Mjaluo beba inhaler kwanza juu unaweza pata asthma wakati wote. Beba hiyo dawa ya pressure, ya ulcers, Ya machozi juu utalia.
Na handkerchief ya machozi.
Oh my God.
Utaliana kila wakati kitunguu. Unajua sasa Wajaluo tutalia tractor.
Oh my God.
Na vitunguu tunalia 24/7. Anakuacha leo ana replace by jioni lakini hatubanduki. Kuna raha lakini machozi ni mingi kuliko raha. Kudate Mjaluo ni kama kwenda Mombasa, unaingia kutoka ni machozi. Jaluo. Ladies, normalize dating Jaluo men. Hata kama watakuvunja hadi spinal cord, vumilia pale pale. Na mbona wanaume wa Jaluo mbona mnapenda matters affecting society? Lakini mbele tunafanana tu.
Oh my God.
Na lakini najuanga hata Mungu akikupea nyuma lazima mbele ikienda school fees ni nyuma inakurudisha.
Oh my God.
Unajua ndugu yake alinialika niende kwake tufanye gym kwa nyumba yake.
What?
Leslie. Mpaka akanipigia simu akasema nitumie fare Bolt, nikamwambia, "Don't you know I have a car?"
Oh my God. Jesus.
Akasema ata fuel. Nikamwambia tutaenda gym wapi? Akasema kwa nyumba yake. Your brother. Unaona anaona mali kitu, anaona hii mali inaweza enda. Sasa brother akicheza mimi na replace.
I am doing something called Men's Mental Health Awareness Walk.
Hii chance nayo asipenge wanaume peke yake, pia si wet donor tuko.
Allah.
Wakitafuta sperm donor pia kuna wet donor.
What is wrong with you?
Kasongo yeye. Mobali nanga.
Pia mimi naweza wet vibaya, naweza wet kama shamba ya kewa ile chemichemi yenye maji na bakingi juu.
Oh my God.
Naweza wet huko chini ikakuwa maji maji.
Oh my God.
Sasa sijui mbona walikuwa wanatafuta sisi watu kama sisi.
Ngoja. Who even thinks like that? Wewe unafikirianga?
Hiyo commission inaweza hitaji vibaya. Niko na majamaa wangu anaweza kuja wakakoa sperm donor vibaya sana.
Shut up.
Wale wa kumwaga mwaga kila mahali wamejaza kama diaper.
Oh my God.
For once, can you just think like normal people?
Hii ni maajabu.
Ambia tofauti yako na wale wa Koinange ni position tu. Juu wewe. Juu wewe pia. Hey, ni msherati.
Oh my God.
Yaani siku hizi mtu akiingia kwa page yake anafikiri ni fashion ya wamama. Huyu dem, huyu dem, huyu dem.
Si uniambie tu ni kupost. Why do you have to be?
Mimi hata sitaki unipost, mitumba ndio na marketiwa. Mimi gold nimewekwa ndoa, sina stress, lakini wacha kunipea competition. Mimi unajua nikikonda kupita hapa na disappear. Thank you so much for subscribing to my YouTube channel. Wewe kama uko hapa na hujasubscribe kwa my YouTube channel, unangoja nini?
How you guys doing? Thank you so much for the support you're giving us. Thank you for the subscription. Thank you for the love. We really, really appreciate. We are not taking it for granted.
Hebu wa subscribe.